Wanasema who lose the wave lose the world. Okay, nitakuwa nimekosea huu msemo, lakini sijaona silaha inayotawala bahari kama hii USS Gerald Ford. Na hii ni aircraft carrier, yani meli inayobeba ndege za kivita. Hii meli iliwagharimu Marekani dola bilioni 13 na ilichukua miaka 8 kuitengeneza. Inaweza beba ndege za kivita 75 na ina ghorofa au deck 25. Na hii carrier design yake imetokana na ile nyingine ya Nimitz class, lakini hii ndiyo carrier ya kisasa zaidi duniani. Inatumia electromagnetic launcher system kwa ajili ya kurushia ndege angani, tofauti na ile ya mvuke. Pia ina engine mbili za nguvu ya nuclear A1B reactor ambazo zinaongezea nguvu ya umeme kwa asilimia 25. System zake nyingi za automatic, kwa inamaanisha kuna wanamaji wachache sana kwenye hii meli. Na hii ndiyo aircraft carrier kubwa zaidi duniani. Uwanja wa kutua ndege ni wa mita 78. Yani inaweza beba wafanyakazi hadi 4000.